فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله. إن المتقين في جنات وعيون وعن النار مبعدون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah tabaraka wa taala ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kiuhakika tumewahusia waliopewa kitabu kabla yenu pamoja na nyinyi kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, nimekuja mara kadhaa Dar es Salaam, lakini huenda hii ni mara ya kwanza mimi kuswali ndani ya msikiti huu Taqwa Ilala. Kwa hiyo mimi ni mgeni kwenu. Namwomba Allah kama alinijalia kupata fursa hii na kuniwafikishia leo mimi kuwa na nyinyi, anijalie kile ambacho kwamba nitawaeleza kiwe ni kheri kwenu na kwangu duniani na akhira, na anipatie taufik yale yote nitakaowaelezeni iwe nimewaeleza kwa ajili ya kutaka radhi yake pekee, wala sikutaka lengine kwa yoyote ambaye kwamba ni kiumbe chake. Ndugu Waislamu, bila shaka Allah tabaraka wa taala ametuumba kwa uhalisia wa kila mmoja kukosea. Hakuna kiumbe ambaye kwamba hana madhambi na hana makosa. Sisi binadamu wote kila mmoja ana makosa yake. Pamoja na kuwa tunasema makosa ya uzinifu hayawi sawa na makosa ya kuiba, na makosa ya kunywa pombe hayawi sawa na makosa ya kula riba. Kila mmoja yokosea, lakini makosa yetu hayawi sawa sote. Kila mmoja kulingana na kiasi cha makosa yake yaendana na yale ambayo kwamba amekosea na kuyafanya. Lakini tu nitakachowaambieni ni kuwa daima dawama tusiangalie makosa yetu, bali tuangalie makosa yetu ni nani tunayemkosea. Ukiangalia makosa yako huenda ukalaghaika ukaona makosa yako walillahi alhamdu ni madogo, lakini tu pale ukijua ni nani unayemkosea utagundua uzito wa makosa yoyote yale ambayo kwamba umeyafanya. Fala tandhuru ila sighari dhunubikum wandhuru ila jabaruti man ta'sunahu. Tusiangalie udogo wa madhambi yetu, tuangalie ukubwa wa yule tunayemwasi. Bila shaka kumtukana mwanafunzi na kumtukana mwalimu, yote mawili yanaitwa ni matusi, lakini uzito wa tusi ulilomtukana mwalimu utakuwa na uzito mkubwa kushinda tusi la kumtukana mwanafunzi mwenzako. Uzito huu umepatikana kwa kulingana na yule aliyokosewa. Ndio hivyo hivyo ukimkosea ndugu yako, kosa hilo hilo mkosee mzazi wako. Kwa upande wa mzazi utaambiwa umekosea kosa kubwa sana, lakini kwa upande wa ndugu yako kosa lile litaonekana zito. Kwa hivyo siku zote ukitaka kujua uzito wa kosa unalolifanya, usiangalie lile kosa, bali angalia ni nani unayemkosea. Ndo Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala akasema, innal mu'mina idha adhnaba yara dhanbahu kajabalin wudi'a ala katifaihi Wa amma almunafiq idha adhnaba yara dhanbahu kadhubabin yahumu amama ainaihi, hakika mu'min akifanya dhambi aona dhambi lake ni kama jabali liko juu ya mgongo wake, juu ya mabega yake. Na munafiki akifanya madhambi yaona madhambi yake ni kama inzi anayepaa mbele ya macho yake, atamfanya hivi tu ataondoka kusha kazi. Pale unapoona ukubwa wa kosa lako, ndipo Allah anazidi kukurehemu na kukusamehe kwa makosa yako. Na siku zote ameshasema Abdullah ibn Abbas, la saghira ma'a al-israr wala kabira ma'a al-istighfar, hakuna dhambi dogo iwapo utaendelea kulifanya hilo dhambi, na hakuna dhambi kubwa iwapo utaomba maghfira baada ya kuteleza na kufanya hilo dhambi. Hakika moto haiwaki kuni kubwa mpaka pale kuni ndogo zitatanguliza moto kuwaka. Kwa hiyo ndugu Waislamu, sote tuna makosa yetu, na lau ingekuwa sio stara ya Allah aliyotustiri sisi, leo mimi singepata ujasiri wa kuketi mbele yenu kuwanasihi, kwa kuwa makosa yangu ni mengi mno, na kwa kuwa Allah amenistiri ndo maana nimepata ujasiri wa kuketi kuwanasihi nyinyi wenzangu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala, kama vile ametustiri hali ya kuwa hatujamuomba stara yake, atusamehe baada ya kumuomba msamaha wake. Ndugu Waislamu, ni kweli sote tuna madhambi yetu, ni kweli sote tuna mapungufu yetu, ni kweli sote tuna kasoro zetu, lakini swali ambalo kwamba tobakia tujiulize, kila kitu ina msingi wake na kila kitu ina nguzo zake. Haya madhambi nguzo zake ni zipi? Ili hizo nguzo za madhambi tuzibomoe, tusipate kuendelea kufanya madhambi. Sasa leo nataka nijaribu kuwaelezeni na Allah niwafikishie niwaelezeni ili mufahamu nguzo za madhambi. Allah tabaraka wa taala baada ya kumuumba kiumbe cha kwanza ambao kama ni Adam alayhi salam, alimuumba na alimuumba kutokamana na mchanga, na mchanga ule ulipitia marahil kadhaa, ilipitia marahil kadhaa. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kwa hivyo umeumbwa na mchanga. Mchanga ule ukaja hatua ya pili ukachanganywa na maji ukawa ni udongo, ndio ikawa Allah anasema walaqad khalaqnakum, Allah sema nimewaumbeni nyinyi min tin, kutokamana na udongo. Udongo ule ulipoketi umetoa uvundo na kunuka, akauita akasema tini lazim. Udongo ule ulipoketi ulikauka ukawa kama udongo uliochomwa, akasema min salsalin kal fakhar. Hii yote ni hatua ule mchanga unapoenda hatua nyingine kwenda nyingine, mpaka mwisho Adam alayhi salam Allah akamuumba. Baada kuumbwa Adam alayhi salam, kiumbe wa mwisho kuumbwa na Allah ni binadamu. Huyo ndo kiumbe wa mwisho, na Allah akamkirimu kwa kuwa ni kiumbe wa mwisho, lakini akamfanya yeye ndo kiongozi wa viumbe wote. Wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah anamwambia malaika, mimi nataka nijalie katika ardhi khalifa, kiongozi. Huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ardi, yeye ndo amewajalia nyinyi ni viongozi katika ardhi. Kwa nini binadamu awe ni kiumbe wa mwisho kuumbwa?
Kwa sababu Allah ilikuwa anataka kumwekea maandalizi binadamu akija duniani au baada ya kuumbwa au ashaandaliwa kila kitu. Ndo Allah anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye aliyowaumbieni kila kitu kilicho kwa ardhi, yeye Allah amewaumbia nyinyi. Kwa hivyo kila kitu hapa kimeumbwa kwa sababu yetu sisi binadamu. Sisi ni wa mwisho kuumbwa. Allah ametujalia tumekuwa wa mwisho sisi, na yeye katuumba sisi kutokamana na udongo, lakini papo hapo akatufanya sisi wa mwisho na sisi ndo viongozi. Na hivyo hivyo Allah akatuelimisha, waallama Adama alasmaa kullaha, Allah akamfundisha binadamu majina ya kila kitu. Elimu hii ni elimu ambayo kwamba malaika pamoja na utukufu wao hawajapewa elimu hii. Walipoambiwa ambiuni biasma'i haulai in kuntum sadiqin, walisema qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Walimtakasa Allah na kusema hatujui isipokuwa kile ulichotuelimisha. Lakini Adam kwa kuwa ashaelimishwa, Allah alimwambia ambiuhum biasmaihim, wewe wapatie habari na waeleze majina ya hivyo vitu. Falamma ambahum biasmaihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Sasa baada ya hapo Allah tabaraka wa taala moja kwa moja akatoa amri kwa malaika na pamoja na jini ambayo kwamba alikuwa siku hiyo. Allah akasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, pindi tulipowaambia malaika wamsujudie binadamu, fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin, wakasujudu isipokuwa Iblis alikataa. Pindi Allah ametaja amri hakumtaja Iblis, lakini pindi Iblis amekataa maamrisho moja kwa moja ametajwa. Sasa hapa kidogo mara nyingine watu watatizika, wajiuliza, je, huyu jini ni katika malaika? Mbona Allah alipotoa amri ametoa kwa malaika, hakumtaja jini? Lakini huyu jini alijua yeye pia ni miongoni mwa walioamrishwa, kwa sababu hangeweza kukataa iwapo bado hajaamrishwa. Atakataa vipi wakati yeye bado hajaamrishwa? Na ameelewa ya kuwa ameamrishwa, ndo maana amekataa alichoamrishwa. Sasa je, huyu jini, huyu Iblis ni katika malaika? Haya ndo maswali watu wanajiuliza sana. Lakini bilmithali tattadhihu almaqal, kupitia mifano maneno hufahamika. Kwa nini Allah ametaja malaika hakumtaja Iblis? Je, huyu Iblis ni sawa sawa na malaika? La, malaika khuliqat min nur, malaika ameumbwa na nur, na huyu Iblis ambao kwamba ni jini ameumbwa na nini? Na moto. Waljanna khalaqnahu min nari samum, majini wameumbwa na moto. Sasa hapo tushaelewa kwamba huyu hayuko sawa na malaika. Alama ya pili ya kuonesha yuko sawa na malaika, sifa ya malaika la yaasuna Allah ma amarahum, hawamwasi Allah kwa kile walichoamrishwa na Allah. Sasa huyu kule kumasi Allah tayari imejulishwa kwamba huyu si malaika. Lakini kwa nini Allah alitaja malaika hakumtaja Iblis? Kwa sababu huyu Iblis Allah akiongelea nyingine asema idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, akasema fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaka an amri rabbi. Isipokuwa Iblis. Iblis ni nani? Ni katika majini, si katika malaika, ni katika majini. Sasa swali, mbona amri ilipotoka walitajwa malaika peke yake na ikakusanya pamoja na huyo jini? Jawabu litakuja kama ifuatavyo.
Allah amekusanya malaika pamoja, jini pia akawa amekusudiwa katika amri, kwa sababu sifa iliyokuwa kwa malaika ilikuwa yapatikana kwa huyo jini. Bimaana malaika walikuwa na sifa ya kumtii Allah, na huyu jini kutokea mwanzo ilikuwa yajulikana kwa kumtii Allah. Sasa hii sifa ilipokuwa ni moja baina ya hawa wawili, ndo maana amri ilitoka moja kwa malaika peke yake ikamtosheleza na yeye kuwa ndani ya yale maamrisho. Pili, malaika ni wengi kumshinda Iblis ambaye kwamba ni mmoja. Siku zote wewe ikiwa uko na mahali kuna wanafunzi wengi, pamoja na kuwa labda kuna mwingine amekuja si katika wanafunzi wako, au mwingine yuko pale si mwanafunzi, ikiwa watoa amri watu wafanye jambo, wale wanafunzi utataja wanafunzi wangu, ama kitu kuwakusudia wale ambao kwamba ni wengi wako, na yule mwingine pia ataelewa kwamba mimi pia niko katika amri. Hii sifa ya huyu Iblis ya kumtii Allah inayofanana na malaika ilipoondoka, moja kwa moja jina lake pia likabainishwa. Alipokataa kusema aba, Allah sema amekataa, wastakbara, na akaleta ujeuri, fakana min alkafirin. Allah amemtaja illa Iblis, akamtaja ni Iblis. Sasa hapa tunakuja katika nguzo ya kwanza ya madhambi ni kibri, ujeuri. Na sasa hii tuko wakati ambao kwamba mtu kuwa mjeuri ndo anajiona amekuwa na cheo. Mtu kuwa mjeuri ndo anajiona ni mtu shujaa. Mimi sina mambo ya ovyo ovyo bwana, sitaki upuuzi mimi. Mtu akijiona yeye mashaallah ndo anajiona yeye ndo yeye, hakuna kama yeye, anania. Hivi ni nani ambao kwamba ameumbwa kwa asili nyingine zaidi ya mchanga? Ni kitu gani kinachomfanya mtu awe mjeuri wakati yeye amepita katika tupu za mkojo mara tatu? Kwa nini tena awe mjeuri? Toka kwa tupu ya baba waingia kwa ya mama, alafu watoka kwa mama, thumma sabila yassara. Sasa kwa nini tena tuwe wajeuri? Isitoshe mtu yuko na ujeuri akitembea anadunda. Innaka lan takhriqa al-ardha walan tablugha al-jibala tula, hakika kudunda kwako hautoboi ardhi, wala ukidunda haushindi majabali kwa urefu. Mtu yuadunda, subhanallah, amevaa vizuri, amenuka, amepiga marashi, lakini uasilia ni kuwa katika tumbo lake amejaza kinyesi. Sasa wewe wajifakhiri na nini? Wewe wadunda wakati wewe mwanzo wako ni tone la manii ambayo kwamba ikiingia katika nguo wasikia kinyaa, wasikia kukerwa, na ni maji yako mwenyewe hayo. Hayo ndiyo tumeumbwa nao, kisha mtu yaleta ujeuri. Ajibtu lilinsani fi fakhrihi wa ghadan fi qabrihi yafkharu ma baluhu awwaluhu nutfa wa akhiruhu jifatun yafkharu. Nashangaa binadamu ni vipi anajifakhiri, na kesho ataingizwa ndani ya kaburi ana bado anajifakhiri. Pamoja na hivyo mwanzo wake ni tone la manii na mwisho wake ni mzoga, kisha bado anajifakhiri. Makafiri walipokuwa wanaleta ujeuri hawataki kuelewa, Allah ilikuwa moja kwa moja anawaambia falyanzur linsanu mimma khuliq. Angalie binadamu ameumbwa na nini mpaka analeta ujeuri? Kitu gani ulichoumbwa nacho? Ya nini ulete ujeuri? Lakini kweli mara nyingi binadamu akiona yuko na cheo na yuko na mapeni, basi yojiona yeye si sawa sawa na wengine. Ndio mshairi akasema, idha mtalaat kaffu llaimi min alghina tamayala ijaban faqala ana ana lakin karimu lasli kalghusni kullama tahammala athmaran tawadaa wanhana. Anasema ikijaa mkono wa mtu mwovu akitajirika, hapo ndipo anaposema nani kama mimi, mimi ni mimi. Tamayal, anafanya tamayul, anajisikia, anajifakhirisha. Lakini mtu ambaye kwamba ni mkarimu, ni mzuri, anakuwa sawasawa na kitagaa cha mti.
Kila kinapobeba matunda mengi ndo kinazidi kwenda chini kuonesha unyenyekevu. Sasa wewe usishindwe na kitagaa cha mti. Kitagaa cha mti kikiwa na matunda mingi chaenda chini bado chanyenyekea. Na wewe ukiona umepata pesa nyingi, jua ya kuwa Allah hakukupatia wewe kumnyima yule, kujulisha wewe ni bora kumshinda yule. La, hiyo si mizani. Hakika Allah amempatia Firaun, akampatia Haman, akampatia Karun mali. Hao ni watu wasiopendwa na Allah. Na huyu huyu Allah amempatia Uthman ibn Affan, amempatia Suleiman, amempatia Abdurrahman ibn Auf, amewapatia mali na ni viumbe wanaopendwa na Allah. Kwa hiyo kitu kinachoitwa ujeuri ndio kitu kinachopelekea wengi kwa madhambi mengi. Mtume alipokuwa anaongelea kibr, la yadkhulu aljanna man kana fi qalbi mithqalu dharratin min alkibr, haingii mtu peponi iwapo ana punje tu ya ujeuri. Masahaba wakauliza, je, mtu anayevaa vizuri, anayeng'ara, anayenukia, yuko smart? Mtume akasema la, hiyo si kibri, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Kisha akasema alkibru batru lhaqi wa ghamtu nnas. Kibri ni kuikataa haki na kudharau watu. Leo tuko katika uhalisia, watu wanadharauliana wakidhania wanasema haki. Mtu anapata ujasiri wa kusema fulani. Kweli Waislamu, inawezekana mtu afanye da'wa miaka 30. Miaka 30 mtu yuko katika da'wa yuwalingania, alafu wewe leo unakuja kumwambia kwamba hata suratul Fatiha hajui kusoma. Hii kweli inakuwa ni uadilifu ama inakuwa ni uhuni? Si huku ndiko kudharau watu? Si hii ndio kibri? Kisha unapata mtu anasema maneno kama haya, na hapo hapo ndiyo yosherehesha hadithi alkibru batru alhaqi wa ghamtu nnas. Subhana malik alquddus. Tafirru min qaswara thumma tudriku an-namira. Ni haya haya, wakimbia kinyesi kisha waenda kukanyaga matope, bado wewe utachafuka tu vile vile. Sasa kibri ni kuikataa haki na kudharau watu. Haitakiwi watu wadharauliane. Waislamu, hii kibri ndio imepelekea watu kuikataa haki, kwa kuwa mara nyingi watu wanaangalia ni yupi ambao kwamba yuisema haki, hawaangalii kilichosemwa ni haki. Angalieni Mtume atupigia mfano uliokuwa mzuri sana, sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira amefundishwa na Iblis kuhusu Ayatu Kursi ndio itakayomuhifadhi na majini. Shetani anamfundisha Abu Huraira, na kwa uadilifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau angemwangalia aliyesema angepinga kilichosemwa, lakini hakumwangalia aliyesema, aliangalia kitu gani ndio kimesemwa. Mwisho akasema sadaqaka wa huwa kadhub, amekwambia ukweli pamoja na kuwa ni mrongo. Leo inafikia watu wanakataa haki kwa sababu yule aliyesema haki ni mtu ambao kwamba wao hawamkubali. Hizbi yule atasema nini? Yule kapinda atasema nini? Yule amefanya hivi atasema nini? La, usimwangalie anayesema, muangalie alichokisema. Kuna mashiko gani? Kuna dalili zipi? Kuna hoja gani? Ndio kaona Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala alipofungwa na ikawa yuko tayari kuchukuliwa hatua kupigwa mijeledi, alikuja kwake Abul Haytham. Manake Abul Haytham ilikuwa kila wakati Ahmad ibn Hanbal asema rahimallah Abul Haytham, rahimallah Abul Haytham. Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal akamuuliza, babangu nakusikia sana mtaja Abul Haytham, Abul Haytham, huyu Abul Haytham ni nani? Sasa Ahmad ibn Hanbal akatoa historia yake, asema nilipokuwa nachukuliwa kwenda kupigwa mijeledi, huyu Abul Haytham alikuja, alisema katika diwani ya khalifa imeandikwa mimi nimepigwa zaidi ya mijeledi 8,000, nimepigwa, na mimi ni mnyaji pombe hodari, ni mwizi hodari, nimepigwa kwa kumasi Allah na nimesubiri. Ni aula wewe upigwe kwa kumtii Allah na usubiri.
Ikiwa mimi nimepigwa kwa kumasi Allah, kwa kumtii shetani na nimesubiri, kwa nini wewe usisubiri kwa kupigwa wakati wewe wamtii Allah? Haya ni maneno mazito yaliyompatia thabat Ahmad ibn Hanbal. Hakumwangalia anayemwambia ni mlevi, hakuangalia anayemwambia ni mwizi, bali aliangalia alichoambiwa kiko na mizani gani kwa upande wa haki na batili. Kwa hii kibri imepelekea watu kufanya madhambi mingi. Mtu akiwa mjeuri anakuwa mwepesi kukasirika, mwepesi sana. Mtu mjeuri anakuwa mwepesi kukasirika, na siku zote ukiwa mwepesi kukasirika, basi jielewe ya kuwa wewe sio shujaa, wewe ni mzembe. Bal watu wanaona ya kuwa kukasirika ovyo ovyo ndo ubabe na ushujaa, lakini maulama anasema alghadabu awwaluhu junun wa akhiruhu nadama, asira mwanzo wake ni uandawazimu na mwisho ni majuto. Kwa hivyo usione ukasirika ndo umekuwa shujaa. Tusiwe na kibri. Ndo mwingine akaongea maneno ya hikma akasema, la takun ka qimmata aljabal yara nnasu sighara wa yarawnahu saghira, usiwe kama mtu aliyokuwa juu ya jabali yuwacheka watu akiwaangalia, sema angalia vile vijitu vidogo vidogo, ansahau ya kuwa watu pia chini wanamuona yeye kama chungu chungu juu ya jabali lile. Kwa hivyo kadri wewe unakuwa mjeuri, ndo kadri unazidhihirisha dosari zako mbele ya watu. Hii ikiwa ndiyo ruknu ya kwanza inayopelekea watu waweze kufanya madhambi. Ama ruknu ya pili, ndugu Waislamu, ni ruknu ambayo kwamba inaitwa alhasad, wasidi. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna alhasada haliqa ma aqulu haliqata ash-sha'ri wa innama haliqatu ad-din, hakika uwasidi wanyoa, sisemi kwamba wanyoa nywele, isipokuwa wanyoa dini. Ukiwa asidi utakuwa msengenyaji, ukiwa asidi utakuwa tayari kudhulumu, ukiwa asidi utakuwa tayari kumwaga damu, ukiwa asidi utakuwa tayari kumsingizia mtu fulani, yule hafai, yule ni mtu yuko na hamasa kali, yule ni hivi na vile. Ukiwa asidi utakuwa tayari kufanya chochote kwa sababu wetu ni asidi. Ukiwa asidi utakuwa tayari kufanya chochote tu ili yule unayemuhusudu uone kwamba ushamdogesha, uone kwamba ushamdunisha, uone kwamba ushamweka chini, wamkanyaga kanyaga. Eleweni ya kuwa Ibn Taymiyyah amesema maratibul hasad thalatha, martaba ya uhasidi ni ngapi? Tatu. Martaba ya uhasidi ni ngapi? Ni tatu. Asema martaba ya kwanza ni wewe tu kuchukia neema aliyopewa mwenzako. Hii ni martaba ya kwanza. Wewe wachukia, yule amepewa bana, yule amefanya hivi bana, hiyo wachukia. Yule ni nani amempatia? Ni Allah. Sasa wewe wachukia yule alichopewa na Allah, kana kwamba unamwambia Allah tabaraka wa taala, huyu ilikuwa astahiki kupewa, mbona wampatia? Allah tabaraka wa taala hujui wanaofaa kupewa. Hii ndio wakusudia, na ni maneno mazito sana. Ili wewe uishi kwa furaha, usimuhusudu yoyote. Kumbuka ya kuwa si chochote kizuri alichopewa mtu huwa ni neema kwake. Kuna vitu vingine mtu yuwapewa na ikawa ni adhabu kwake. Angalieni Qur'an yasemaje, fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha, musishangazwe, musivutiwe na mali yao na watoto wao, isipokuwa si lengine, Allah anataka kuadhibu wao kupitia mali yao, kupitia watoto wao. Sasa wewe usibakie umekodolea macho vitu vya watu. Wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alhayati ad-dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Usikodolee macho vitu ambao kwamba watu wamepatiwa. Zahara, angalia Allah ameita vitu unavyopewa duniani vote vizuri, ameupigia mfano ni zahara, ni ua. Ua bila shaka likuwa kwa mti lapendeza, na ukilitoa litakuwa lanukia lapendeza, lakini muda hauchukui muda mrefu, isipokuwa litanyauka, litakuchukiza. Sasa Allah ameita haya mapambo yote ni zahara, ni ua, bimaana ni mapambo madogo sana. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa, riziki ya Mola wako ni khair na ni bora.
Hayo mapambo yote, mali yote wamepatiwa linaftinahum fi, ili tuwafitini, tuwatahini. Sasa martaba ya kwanza ni kuchukia neema aliyopewa mtu. Angalieni mfano uliokuwa wazi wa Karun alayhi salam. Fakharaja ala qaumihi fi zinati, alitoka na mapambo yake na ufahari wake ambao kwamba ufunguo wake latanuu bil usbati ulil quwwa. Akawa anasema mbele ya watu, innama utituhu ala ilmin indi, nimepatiwa mimi kwa elimu yangu. Wale ambao kwamba hawaelewi wakabakia wakasema, ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim, laiti sisi pia tungepewa kama yale waliopewa Qarun, hakika yeye yuko na daraja kubwa, yuko na fungu kubwa, yuko na nasibu kubwa. Lakini wenye elimu akasema, wailakum thawabu llahi khairun liman amana wa amila salih, ole wenu, ole wenu, thawabu ni bora kwa atakayeamini na kutenda mema. Hiyo aliyopewa Karun sio bora, matendo mema upate thawabu ndiyo bora. Lakini Allah akawabainishia kwamba huyu nimempatia, lakini hichi nilichompatia ni adhabu kwake. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tukamdidimisha yeye na nyumba yake katika ardhi. Kadidimishwa Karun, na watu wanaona Karun anavyodidimishwa. Waliokuwa wakitamani walisema, lau Allah angetupatia tulichokitamani sisi pia tungeangamia, sisi pia tungeangamia. Na ni kweli wangepewa pia wao wangeangamia. Kwa hivyo usione mtu amepewa tu ukatamani. Elewa wewe umepewa neema kubwa kushinda yule, kwa sababu hujui aliyepata mali ametumia njia gani kupata mali. Huenda njia sahihi, ni njia isiyokuwa sahihi. Kwa hivyo martaba ya kwanza ni kuchukia neema aliyopewa mwenzako. Martaba ya pili ni kuchukia neema aliyopewa mwenzako na utamani aipoteze, asiwe nao tena. Watamani aipoteze, umeichukia kisha watamani hii neema ipotee, asiwe nayo. Subhana Malik al-Quddus. Elewa ya kuwa yule aliyepewa amepewa ni fungu lake katika riziki aliyokadiriwa. Elewa ya kuwa yule aliyepewa amepewa kwa wakati uliofika yeye kupewa. Wewe leo huenda haujapatiwa, hujui kesho wewe utapewa nini. Ni wangapi walizaliwa wakiwa hawana kitu, lakini mbele ya safari wao ndo wamekuwa wanawapatia watu vitu. Ni wengi. Allah alishasema nahnu qasamna bainahum maishatahum, sisi qasamna, fi'lu madhi, ni kitu tayari kishafanyika. Sisi tumeshagawanya baina yao maisha yao, riziki yao, kila kitu kishagawanywa. Allah ganyizi saa hii hukupunguziwa wewe ili aongezewe yeye, na Allah hakumpatia yeye akakunyima wewe, kwa kuwa akikupatia na wewe yeye itakuwa amefilisika. La, lau Allah angetupatia sote basi tungeishi kwa tabu sana. Lau Allah angetupatia sote, nani angekubali kuajiriwa? Hakuna. Waswahili wakatuambia maskini hachoki, tajiri hatosheki. Maskini hachoki, tajiri hatosheki. Tajiri akitosheka, wewe utapata kazi wapi ufanye? Na wewe ukichoka atakuja mwingine afanye. Allah leo angetupatia sote, ingepatikana wapi ibada ya kutoa sadaka na zaka? Tusiwe kama wale ambao kwamba wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qalu, walisemaje? Toeni kile ambacho kwamba watu walioruzuku wanasema kwamba lau hao wangestahiki kupewa basi Allah ndio angewapatia kama vile alivyotupatia sisi. Tuseme hivyo, sisi wao hawajapewa, ili sisi tutoe shukurani kwa kuwapatia wao, na wao wapate kusubiri, na sote tuwe tumefanya ibada. Kwa hiyo wewe usichukie neema aliyopewa mwenzako hadi utamani aipoteze. Allah alishatuganyia sote riziki zetu. Anasema Ibn al-Qayyim, wallahi wallahi aymanun mukarraratun Thalathatun min yaminin ba'da thaniha law anna fi sakhratin samman mulamlamatin fil bahri rasiyatin mulsi nawahiha rizqan li'abdin barahu Allahu lanfalaqat hatta tuadda ilayhi kullu ma fiha. An-nafsu tajza'u an takuna faqiratan والفقر خير من غنى يطغيها فغنى النفوس هي العفاف فإن أبت فجميع ما في الأرض لا يكفيها. Anaapa Mungu na kusema, naapa viapo ninavyovikariri, cha tatu kutoka cha pili. Lau riziki ya mja itakuwa chini ya jabali, na jabali iwe chini yake kuna jiwe, na ndani ya jiwe ndo iwe kunao riziki, basi riziki yako utaipata bila tabu. Riziki yako itakukujia kama vile kifo chako kinavokujia. Anasema Imamu Shafi rahimahullah ta'ala kuwa mashairi nimeyasahau, lakini wasema usifanye pupa na haraka, hakika kila kitu kishapangwa, kila kitu kinaenda na wakati aliopanga Mungu, lakini binadamu ameumbwa min ajal, kupenda haraka haraka. Khuliqa al-insanu min ajal, ameumbwa binadamu kwa haraka haraka. Kile ambacho kwamba ni chako kitakujia wakati ukifika. Ni nani ambaye kwamba alijua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa mtume? Amezaliwa yatima, miaka 6 mama amekufa, miaka 8 babu amekufa. Baada ya muda yeye anachunga ngamia wa watu wa Madina ambao kwamba ni Quraish. Ameishi mpaka mke wake Khadija amekufa, ammi yake Abu Talib amekufa, anafukuzwa Madina, anaenda Taif anapigwa mawe, anafukuzwa Makka, anaenda Taif anapigwa mawe. Mwisho yeye ndo amekuja kuongoza umma mzima, viumbe vyote vaongozwa na yeye. Kwa hiyo kila kitu kinaenda na wakati. Yusuf alayhi salam ametakwa kuuawa na ndugu zake. Mandugu wasema uktulu Yusuf, asiyekuwa ndugu asema akrimi mathwa, ndugu tumuue. Wakatofautiana namna ya kumuua, wengine wakasema alquhu fi ghayabati aljub, wengine wasema mtupeni jangwani, wengine wasema mchinjeni, mmalizeni, muueni. Wote hawa wameafikiana auawe, lakini wametofautiana namna atakaouawa. Baadaye anauzwa mtumwa. Ni machungu kiasi gani unakuwa huru kisha hapo hapo unauzwa kama mtumwa, tena bithamanin bakhs. Baadaye anakuja katika mtihani Azizatu Misr, mwanamke wa Kimisri mwenye cheo ataka kuzini naye, anapatwa mtihani. Baadaye anaingia jela zaidi ya miaka 10 hali ya kuwa hajafanya kosa. Ikiwa umefanya kosa ukiingia jela wasikia machungu, je, yule ambaye kwamba hajafanya kosa akiingizwa jela atasikia machungu kiasi gani? Lakini yote hayo mwisho akaja akawa yeye ndo kiongozi katika mji wa Misri. Usihukumu kesho yako itakuwaje kulingana na leo vile ulivyo. Usihukumu kesho yako itakuwaje kulingana na leo vile ilivyo, kwa sababu Allah ashasema kulla yawmin huwa fi shan, kila siku kuna mambo yake. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, haya ni masiku tunayabadilisha baina ya watu kila siku, kila siku, kwa vile dunia ni duni, haibaki kila kitu hali moja. Kila siku mambo yabadilika, kama vile maumbile yako yanavyobadilika, hivyo ndivyo hali yako itakavyobadilika. Hata baharini ukienda kila siku kuna badilika. Allah hakuumba kiumbe ambacho kwamba hakibadiliki. Viumbe vote kila unapoishi kila kitu chabadilika. Ndio ukaona hata pia maisha yanavyosonga, maendeleo pia yanabadilika. Simu ile zamani ilikuwa ni nzuri, saa hii unaiona ni mkebe, na ile unaiona leo nzuri, siku za usoni utaona hii hata ukipewa bure uchukui. Kila kitu kinabadilika. Usione hali yako vile ilivyo saa hii ukakata tamaa, mbele ya safari utakuwaje? Kwa hivyo hatua ya pili ya uasidi ni wewe umuhusudu mtu kisha baadaye utamani neema aliyopewa aipoteze. Hatua ya tatu ya uasidi ni wewe umuhusudu mtu Kisha wewe ndiyo utafute njia ya yule mtu neema ile aipoteze. Ndo mmoja katika masheikh akasema, alhasadu yadfa'u ar-rajulu ila al-intiqam, wal-intiqam yadfa'uhu ila al-ghadab, wal-ghadab yadfa'uhu ila an yakhudha fi 'irdi akhihi au damihi au mali. Uwasili inampelekea mtu kukasirika, na kukasirika inampelekea achukue hatua, na pindi atakapochukua hatua atachezea irdhi ya mtu au mali yake au damu yake. Atakuwa tayari kuharibu ardhi ya mtu fulani, yule afai tena. Leo hii imejengwa kwa namna ya mapenzi ya dini. Watu wako na uasidi iliyojaa ndani ya nyoyo zao, lakini wakidhihirisha chajulikana ni uasidi. Wanadhihirisha kwa jamii kwamba wao wapenda dini, si waasidi, wapenda dini. Fulani yule afai, usimsikilize. Fulani hivi na vile, fulani mwepuke, fulani hivi na shekhe, fulani fulani fulani. Ni nani amekuamrisha uongelee fulani? Ongelea haki na batil, watu wajue. Watu wakijua haki watajua ahlul haqi, wakijua batil watajua ahlul batil. Watu wakijua haki watajua ni kina nani waliokuwa katika haki, na wakijua batil watajua ni kina nani waliokuwa katika batil. Lakini hakuna mtu aliyokuwa na kasoro, hakuna mtu aliyokuwa na dosari. Mtume amesema maneno yake, almu'min mir'atul mu'min. Hii hadithi labda watu hawaielewi. Mu'min ni kioo cha mu'min. Ni ipi sifa ya kioo? Kioo iko na adabu sana, haikubainishi dosari yako mpaka pale utakapopwekeka mbele ya kioo. Wewe usimame mbele ya kioo ndio utajua hapa kumbe ilikuwa nina mchele hapa. Lakini haikutangazii ukiwa mbali, ukiwa pamoja na kioo, si ndio? Kwa hiyo sisi ni kioo kwa Waislamu wengine. Sasa ukimwona mtu yuko na kasoro, mrekebishe, mnasihi, mwelekeze na usikate tamaa. Na siku zote eleweni ya kuwa sio kila wakati wewe ukimnasihi mtu ni lazima wewe uwe katika haki. Kuna mara nyingine uweza toa nasaha na wewe ndio uko katika batil, yule unamnasihi uko katika haki. Sasa usiseme nilimnasihi. Kwanza angalia ni nani yuko katika haki, akubainishia hoja zake, umbainishie hoja zako, itafute haki. Alafu mutofautishe baina ya nasaha na amri. Wewe ukimnasihi mtu umemnasihi, hujamwamrisha. Yeye mtu yuko na uhuru afate nasaha yako au asifate. Akiwa amefata alhamdulillah, na nasaha yako ikuwa ni nzuri. Ikiwa hajafata ni baina yake na Mola wake. Usibakie nilimnasihi, ushatekeleza jukumu lako, nasaha ni ibada, ushafanya baina yako na Mola wako. Usibakie. Watu leo wanachukua njia ya kumnasihi mtu ili apate sababu ya kumkejeli mtu. Mtu yaje kunasihi ili apate sababu ya kukejeli. Yajua nikija kukunasihi uende usikubali, lakini ili usijitetee wewe, hajaninasihi, yuaja kwanza akunasihi kwa usulubu anaotaka yeye, kukosa adabu, heshima, hana mwelekeo. Mtoto wa miaka 10 yotaka kumnasihi mtu wa miaka 40 kana kwamba yeye ndo baba, yule ni mtoto wake. Kisha baadaye hii ndo anatumia kama njia ili apate ujasiri. Sasa kila kiketi mbele we mada ni kuongelea watu. Fa aina tadhabun awradaha Sa'dun wa Sa'dun mushtamil ma hakadha ya Sa'd turadu al-ibil. Sivyo hivyo Islam. Kwa hivyo hatua ya tatu ni wewe muhusudu mtu, kisha ufanye bidii kupoteza neema aliyokuwa nayo mtu. Angalieni haya yanabainisha katika Quran, watlu alayhim naba ibni Adam idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabua biithmi wa ithmik fatakuna min ashabin nari wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha minan nadimin. Allah anaeleza kisa cha hao watoto wawili wa Adam. Hao watoto wawili wa Adam wao walipeleka sadaka yao kwa Mola wao, watoa sadaka.
Sasa zamani ilikuwa njia ya kukubaliwa sadaka ni ije moto ichome, ikichoma ile kitu basi sadaka imekubaliwa. Mmoja akatoa sadaka ya kondoo mzuri na mwingine akatoa sadaka ya matunda. Sasa Allah akatakabali sadaka ya kondoo. Sasa huyu akasikia vibaya, mbona Allah ametakabali sadaka ya huyu? Sikia vibaya. Mwisho akamwambia ndugu yake, nitakuua. Angalieni uasidi vile ni mbaya, ndugu Waislamu. Watu wakiwa maasidi, hata ndugu yasahau kwamba huyu ni ndugu yangu, yuko tayari kumuua kwa sababu ya uasidi. Nitakuua. Huyu ndugu si ati ilikuwa hawezani kupambana, lakini yamuhurumia ndugu yake, akamnasihi kwa mambo mawili kwa njia fulani, kwa hekima. Akamwambia, inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namuogopa Allah. Bimaana wewe pia muogope Allah, usifanye jambo hilo. Jambo la pili akamuogopesha zaidi, akamwambia inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar, mimi nataka ubebe madhambi yangu na yako uwe mtu wa motoni. Bimaana usiniue, hili jambo zito litakupata. Lakini mwisho alifanyaje? Alimuua. Kwa hivyo dhambi la kwanza limeletwa na ujeuri, dhambi la pili likaletwa na uwasidi, ikawa wa kwanza ni jini, wa pili ni binadamu. Ndo utaona watu watakaoingia motoni watafanyaje? Wataomba dua gani? Watasema rabbana arina alladhaini adallana min aljinni wal ins naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna min alasfalin. Ewe Mola wetu, tuoneshe watu wawili waliotupoteza. Maulama wasema wawili ni Iblis alayhi laana na huyu mtoto wa Adam. Hao ndo watu wawili waliopoteza. Katika majini ni Iblis, na katika wanadamu wawili ni huyu mtoto wa Adam alayhi salam. Kwa hiyo isbir ala kaidi alhasudi fa inna sabraka qatiluhu fannaru taakulu ba'daha in lam tajid ma taakulu. Subiri katika vitimbi vya hasidi, wala usibabaike. Leo watu, mtu subhanallah, mtu yuashindwa kujiendeleza kwa sababu atahusudiwa. Sheikh, mbona ufanyi biashara? Tafanyaje biashara maasidi wengi? Huu ni uzembe na mtu kukosa kuelewa. Mtu akimbii matatizo, anatafuta namna ya kupambana na matatizo. Matatizo ya kukimbie wewe, si wewe ukimbie matatizo. Usiwache kujiendeleza kwa sababu wewe utahusudiwa. La, jiendeleze na tafuta njia ya kujihifadhi na wale wanaokuhusudu. Hili ndilo linatakikana. Nitamaliza na hichi kisa ili kizidi kutupatia mafunzo zaidi. Kuna mmoja katika watu alikuwa anafanya kazi kwa mfalme. Kila akija kwa mfalme yule anasema maneno yafuatayo: ahsin ila almuhsin biihsanihi fa inna almusia sayakfihi isaatuhu, mfanyie mwema mema kwa wema wake, hakika muovu itamtosheleza uovu wake. Na huyu ilikuwa ni mfanyikazi wa kawaida, lakini kwa sababu ilikuwa yoipenda kazi yake na yoifanya kutoka katika moyo wake, ilipelekea yule mfalme kumpenda sana huyu. Na siku zote sehemu ambayo kwamba itadhihiri mapenzi ndiyo sehemu wanapodhihirika mahasidi. Ndio kaona ndugu zake Yusuf walimuhusudu Yusuf sio kwa lingine, inna la Yusufa wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba, hakika Yusuf na ndugu yake hao wawili wanapendwa zaidi na baba yetu, na sisi ndio wenye nguvu na wengi. Mwalimu mmoja alikuwa na mwanafunzi wake anampenda sana. By the way, siku zote huhusudiwi isipokuwa na mtu anayefanana na wewe. Shekhe hausudiwi na makanga au konda, shekhe atahusudiwa na shekhe. Mkulima hausudiwi na daktari, atahusudiwa na mkulima mwenzake. Siku zote anayekuhusudu ni mtu anayefanana na wewe basi. Sasa hawa wanafunzi ilikuwa mmoja yapendwa na mwalimu, wanafunzi wakajenga chuki, mbona yampenda sana, mbona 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 mbona. Sasa huyu mwalimu ikawa atakuonesha wanafunzi kwa nini nampenda huyu zaidi.
Akachukua ndege akawapatia wanafunzi wote watano, asema nawaamrisheni kila mmoja achinje ndege wake sehemu ambayo kwamba hatoonekana na yoyote. Ingieni sehemu yote mtakaoingia, mchinje huo hawa ndege wenu, usionekane na yoyote. Kila mmoja akaenda vichakani, wapi wapi, kila mmoja akachinja. Huyu anayependwa alienda, alafu baadaye akarudi na ndege wake. Aliporudi wale wakasema, ona yupendwa sana na yeye ndio yuasi maamrisho ya mwalimu. Sasa sijui yampendea nini huyu. Yule mwalimu akasema, kuweni wapole, tusikie kwa nini yeye hajachinja, si haraka mumhukumie. Akaulizwa, mbona wewe hujachinja? Akasema, umeniambia nitafute sehemu sitaonekana na yoyote, na sehemu zote ninapoingia naona bado Allah ananiona. Sasa nikaona sharti yako nimeshindwa kuitekeleza, ndo maana sikuweza kumchinja ndege. Akawaambia wanafunzi, kwa sababu hiyo ndo maana huyo nimempenda. Kwa hiyo usimuhusudu mtu kwa kupendwa, tafuta sababu gani huyo amependwa na wewe ufanye. Sasa huyu mfanyakazi amependwa, waziri akasikia vibaya, mimi ndo waziri, badala mimi ndo nipendwe, huyu ndo yopendwa. Na hapa nikiongea hivi nakumbuka kuna baadhi ya maneno rais wenu aliyaongea, maneno mazuri sana. Alisema wakati yeye kabla hajakuwa rais aliweza kupandishwa cheo fulani akatiliwa sumu. Sasa ilikuwa yuwasifu wafanyikazi wake, akasema mimi pia naogopa kuwasifu wafanyikazi wangu wasije na wao wakatiliwa sumu na maasidi zao. Hii ikajulisha kwamba pia kudhihirisha mapenzi yako kwa mtu fulani mbele ya jamii wasababisha huyo mtu pia awe na maadui. Sasa huyu waziri aliposikia vibaya akabidi afanye vitimbi. Sasa akaja kwa huyu mfanyakazi akamwambia, tafadhali naomba nikualike kwangu karamu, kwa vile mfalme wakupenda naona ni bora nikualika kwangu, itakuwa na mimi nimepata sharafu. Basi huyu asilolijua ni usiku wa giza, akadhania yuenda kukirimiwa, kumbe yuenda kufanyiwa vitimbi bila kuelewa. Kaenda akapikwa chakula kilichojazwa kitunguu saumu kingi sana, na mnajua harufu ya kitunguu saumu. Yule mtu alipokula chakula kile alishukuru, hajui njama anaopangiwa. Akawa yeye yuaona uzito akienda kwa mfalme awe mdomo uko wazi, kwa kuwa atapata harufu ile mfalme akereke, na hataki kumkera baada ya kuwa mfalme yompenda. Ikawa kila akienda iweka mkono wake hapa kuziwia ile harufu. Lakini mfalme washangaa, mbona huyu afanya hivi? Ila hajui sababu. Siku miongoni mwa siku au wakati fulani, yule waziri akamuita akamwambia mfalme, unajua kwa nini ule weka mkono mdomoni? Akamwambia la, sijui. Kama nikuambie kwa nini? Sema niambie. Sema fa innahu yad'i annaka abkhar, huyu anadai kwamba wewe wanuka, mdomo wako watoa harufu mbaya, ndo maana weka mkono wake kuzuia harufu. Hilo lilimkera sana mfalme, na siku zote ukiletwa habari isiyofurahishwa na habari hiyo itoke kwa yule unayempenda katika moyo wako, bila shaka lazima utaathirika. Sasa akasema mimi najua nitamfanya nini. Hakumweleza waziri nitamfanya nini, alisema tu kimoyo, mimi najua nitamfanya nini. Ikaketi siku miongoni mwa siku, jamaa akaiandika barua vizuri mfalme, barua ile ikarembwa kana kwamba ni zawadi nzuri. Kisha akampatia barua ile yule mfanyakazi, chukua hii peleka shambani. Sasa yule afurahika, manake yajua mfalme yampenda, na akiona alichopatiwa dalili tosha ndani kuna mambo mazuri zaidi. Akawa yuko na furaha, toka yuko na furaha, kutana na yule waziri, vipi? Ah bana, mfalme anipenda sana mpaka nipatie bahasha, naambia kuna mazuri huko, niende kachukue. Ah, kweli kweli, nipatie mimi nikupelekee. Ah, haiwezekani, nimepewa mimi na mfalme. La la la, nipatie. Ambaye wewe ni mtu hujui ihsan, mimi nakukirimu leo, nataka kukusaidia, wewe unalazimisha uende, nipatie mimi. Mwisho yule mfanyakazi akaona huyu ni waziri, siwezi bishana naye. Akamwambia sawa, chukua, nenda naye. Akapeleka ile barua, ikifika kule imeandikwa, huyu akifika naomba kichwa chake kiondoshwe katika mwili wake. Sasa bwana shekhe akiangalia ni waziri, Yule bwana tu atakuchukuliwa, sema la, si mimi, barua sijapewa mimi, barua. Sasa muulize mfalme. Nitamuuliza vipi mfalme na amri imekuja? Huyo aliyeleta hii barua akifika kichwa chake kiondolewe katika mwili wake. Amri ikatekelezwa. Haya, siku ya pili amekuja mfanyakazi vile vile, ameweka mdomo wake, ahsini ila almuhsin biihsanihi fa inna almusia sayakfihi isaatuhu, umfanyie mema mwema kwa wema wake, hakika muovu atatoshelezwa na uovu wake. Yule mfalme akamuita, njoo hapo, wewe si nilikupatia barua jana? Sema ndio ulinipatia, na nilikuwa nataka kupeleka, waziri wako amenilazimisha hadi nikampatia yeye apeleke. Kwa hiyo waziri wangu alipeleka? Sema ndio ampeleka. Akamuuliza, wewe ni kwa nini waweka mkono wako mdomoni? Asema kwa sababu mimi nimekula vitunguu saumu vingi, sasa natoa harufu ya vitunguu saumu, sitaki wewe uipate, huenda wewe ukakereka, ndio maana naweka mkono wangu mdomoni. Akasema fa innahu qad kafa lilmusii saatuhu, hakika ishamtosheleza muovu maovu yake. Wala yahiqu almakru sayyi illa bi ahlihi waman hafara hufratan li akhihi dakhala fihi. Kwa hivyo Islam, kadri unazidi kuhusudiwa ndo kadri unazidi kuneemeshwa na Allah tabaraka wa taala. Hapa nitakoma, mtaniwia radhi kuwarefushia. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Asante sana Sheikh Muhammad Bahero.
Kishki TV, nuru ya dini yako.